Kwa majina naitwa Mwalimu Doto Joseph Ndemera. Ni mwalimu nafundisha shule ya sekondari Kilabela Sengerema. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi hicho, na kikundi hiki kimeanza mwaka jana 2021, na sasa hivi tuna hatua kubwa sana, na kwa sababu vikao vyetu mara nyingi tunafanyia kwenye ukumbi wa Chama cha Mapinduzi, na kwa sababu sisi ni wana CCM, tuliona kwamba kuna umuhimu wa kuunga juhudi na kuunga harakati na kazi ambayo inafanywa na kamati ya siasa ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi, ili angalau na sisi tushiriki katika ujenzi wa jengo letu jipya la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tulikaa kikao mwezi wa pili, tukaona kuna sababu ya kuunga mkono, na tumefanikiwa sasa kuleta ndoo tatu za rangi kwa ajili ya kukamilisha upakaji wa rangi kwenye jengo letu la Chama cha Mapinduzi. Thamani yake ni shilingi 105,000. Kazi ya shirikisho letu la kikundi chetu cha walimu ni kwamba ni kujitanua, ni kueneza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuhakikisha kwamba ndani ya wanakikundi maana yake tunajaliana, tunasaidiana hapa na pale kwenye shida na raha. Lengo na makusudi maana yake kwamba tuweze kukulia kwenye Chama cha Mapinduzi. Ndio lengo makusudi liko hivyo.
Kwa majina naitwa Recho Mabihia, ni mmoja wa wanakikundi cha shirikisho la walimu, lakini mnaweza kushangaa mbona huyu ni mzee na sio mwalimu tena, haingii darasani. Kwa kifupi ni kwamba shirikisho linajumuisha walimu walioko kazini na ambao hawako kazini, ambao tumestaafu, lakini ni wana CCM. Sasa kuna kikundi ndani ya shirikisho ambacho kinakuwa kama ni cha msaada na kinakuwa na ifogongo au revolving fund pamoja na miradi mingine ambayo inatarajiwa kuendelea, na lengo hasa ni kuja kuwa na SACCOS iliyo kubwa. Kama alivyoeleza mwenyekiti, kweli sisi kama kikundi cha shirikisho tumeona juhudi na CCM ndio inaolea shirikisho, tukaona ni lazima tuunge mkono. Kuna umuhimu, sisi ni wana CCM, tunawajibika kukitetea, kukieleza na kueneza siasa ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya kueleza hivyo, tunatakiwa kutekeleza mambo ambayo hasa katika swala la ujenzi. Kuna ujenzi wa ofisi. Ofisi hii ni ya miaka mingi, lakini juhudi iliyofanywa na mwenyekiti aliyepo pamoja na kamati yake ya siasa, sisi wanashirikisho tukaona ni vizuri tushiriki nao katika ujenzi wa ofisi yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani walimu waliostaafu na ambao wako kazini kiko ndani ya damu yao. Wengine wamekuwa machipukizi toka wakiwa vijana wadogo mpaka sasa wanaendelea kuwepo. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwanachama kukijenga chama chake, na ndio sababu hata kikundi cha shirikisho tunawajibika kufanya hivyo.
Asante. Kwa majina naitwa Lightness Sebastian Urasa. Mimi ni mhasibu wa kikundi cha shirikisho la walimu Sengerema. Sisi kama kikundi cha walimu ambao ni wana CCM, kwa pamoja tulikaa tukaona kuna haja ya kuunga mkono juhudi za chama chetu, lakini pia kumuunga mkono kiongozi wetu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kauli mbiu yake ya kazi iendelee. Tukaona tusapoti ujenzi wa jengo letu la wilaya kwa ndoo za rangi tulizotoa kwa ajili ya kupaka jengo letu la chama. Asante.
Mimi kwa jina naitwa Maki Agustino Makoye, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Sengerema. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutubariki kwa siku ya leo na kutujalia uhai. Niko inaelekea kwenye kikao cha kamati ya siasa kwa ajili ya utekelezaji wa ilani, lakini kwa sababu nimekutana na nyinyi waandishi wa habari na mkataka tuzungumzie hiki kinachoendelea katika wilaya yetu, hasa upande wa ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema, nitoe taarifa kwa ufupi sana kwamba ujenzi wa ofisi hii tulioianza 2018 mapema mwezi Januari ulikuwa ni mwendelezo wa miaka mingi. Jengo hili lilikuwa Halikuwahi kuhudumiwa, lakini na zaidi ya miaka 20 tumelikuta lilikuwa kwenye eneo la msingi na sasa tukaanza 2018. Jengo hili mpaka kuja kukamilika tunatarajia kugharimu zaidi ya shilingi milioni 60, na mpaka sasa hivi jengo lina zaidi ya shilingi milioni 48. Kwa maana hiyo liko kwenye asilimia 78 mpaka sasa hivi. Na malengo yetu tunatarajia mwishoni mwa mwezi huu Machi 2022 shughuli zote za Chama cha Mapinduzi wilaya Sengerema zihamie katika jengo hili, kwa maana jumuiya pamoja na chama. Sasa kutokana na hilo tunajitahidi kadiri tunavyoweza ili kuendana na ratiba tuliyoiweka kwamba mwisho wa mwezi Machi tuweze kukamilisha jengo hili.